Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuposti hizi ni video ambazo anasema bwana, hapa anaenda kwenye kikao cha maandalizi ya albamu yake, kwenye kikao cha maandalizi ya albamu yake. Na by the way, Zuchu ameweza kusema kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba album date announcement party ishachukuliwa tarehe 2 mwezi wa 8. The album release main event is also sold. Lakini pia akasema tumebakiza album cover na name release party tarehe 17 mwezi wa 8. Kwa hivyo maana yake hapa album date announcement party ishachukuliwa tarehe 2, lakini pia anasema album release main event tayari. Anasema amebakiza album cover na name release party ambako ni tarehe 17 mwezi wa 8. Anasema na pre-listening party itakuwa ni tarehe 24 mwezi wa 8. Anasema any club you are interested. Anasema kwamba hit us through Kim Kyando. Unaona bwana. So manake Zuchu hapa anasema kwamba pre-listening party itafanyika tarehe 24 mwezi wa 8 na album cover pamoja na name release itafanyika tarehe 17 mwezi wa 8. Unaona bwana. So hayo yote ni katika kuhakikisha kwamba album inatoka katika mtiririko ambao ni amazing kweli. Hivi Zuchu kipindi anatambulishwa ile ilikuwa ni album au ilikuwa ni EP? Nimesahau ile. Ilikuwa ni EP au ni album ile? Manake Zuchu kama ile ni album nimeshasahau by the way. Itakuwa ni kama ilikuwa ni album basi manake Zuchu anafikisha album mbili. No, nadhani hii ni ya kwanza. Ni album ya kwanza ya Zuchu, kitu kama hicho. Naona bwana. So ndio hivyo. Watu wameisubiria kweli kweli album na anasema kwamba tayari yupo katika kufanya vitu vya mwisho mwisho kabisa. Tarehe 24 mwezi wa 8 itakuwa ni pre-listening party, lakini pia hapa ameweza pia kusema kwamba tarehe 17 mwezi wa 8 ambapo itakuwa ni siku ya kutambulisha cover, lakini pia na jina la album. Kwa hivyo takiwa tu jamani, watu muwe tayari tayari, album ya Zuchu inaenda kuachiwa soon. Lakini pia Tanasha naye alisema Disemba au Novemba au Disemba kuna uwezekano mkubwa wa kuachia albamu yake. Kwa hivyo mwaka huu unaonekana wadada bwana wanasema liwalo na liwe ni kuhakikisha kwamba wanatoa bumper to bumper, back to back, magoma ni back to back, album back to back. Unaona bwana. So yeah. Huyu hapa nataka tupitisha hapa kwenye comment mbili tatu za watu tuweze kuona wanasema nini. Huyu hapa alikuja na kusema napenda sana nyimbo zako. Huyu akaja akasema pia kwamba imaginary wife. Huyu akaja akasema Zuchu kwa sababu kwamba perfect, kwa sababu kwamba album Zuchu tunataka bwana album, kwa sababu kwamba you're so pretty, I think you and Diamond Platnumz belong together. Huyu akaja akasema pia kwamba what a gallery. Huyu akasema pia kwamba fundi wa muziki Zuchu, kwa sababu kwamba Zuchu napenda sana ile nyimbo yako ya Ibururu Ibururu Ibururu. Huyu akaja akasema do a collaboration with Queen, kwamba do a collaboration with this queen, akamtagi Jason Derulo. Mwingine pia akaja akasema huna baya Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba release new album mami, tunahitaji muziki mzuri here, we go internationally. Huyu akaja akasema jamani, tusijichukulie sheria mkononi, hata tukikamata mwizi wa watoto, ile video niloposti sijapenda walivyomfanya. Yakaja akasema dai imeniuma sana, ila mbona yuko hivyo? Okay. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasema girl on fire. Huyu akaja akasema oh my god, Zuchu ni mzuri bwana. Huyu akaja akasema kwamba tuachie mzigo mpya bwana, tumemisi nyimbo zako, turuke viwanja. Huyu akaja akasema kwamba albamu itachacha Zuchu, tutolee bwana. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu chu chu chu. Huyu akaja akasema kwamba anayesoma hii comment yangu, anayesoma comment hii, Mungu akubariki na wewe ununue TV yako, uharibu remote uje tukuuzie nyingine.
Huyu akaja akasema pia kwamba msanii wangu boss. Huyu akasema kwamba boss baby. Huyu akasema kwamba pretty Diamond, pretty Zuchu and Diamond Platnumz. Yakaja akasema kwamba Zuchu ni mmoja tu. Yakaja akasema kwamba you are beauty baby. Yakaja akasema we upo. Yakaja akasema ukija bila gadi nitagawa wastani kwa idadi. Kwa sababu kwamba Zuchu akaweka emoji ya love. Yakaja akasema pia kwamba you are truly a blessing indeed. Yakaja akasema kwamba cute Zuchu, kwa sababu kwamba African Queen Simba Jike Zuchu, kwa sababu kwamba Allah kuzidishia kila la heri, kwa sababu kwamba si jingo, kwa sababu kwamba my Zuchu Queen of Bongo Flava, msaidie wangu albamu yetu lini bwana, mbona manyanyaso yameanza? Kwa sababu kwamba chu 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 wangu my favorite artist Zuchu wangu, nakupenda sana Zuchu, ukinyoa unapendeza sana Zuchu. Yakaja sasa pia kwamba let's go sister, kwa sababu kwamba umependeza sana mama yangu, kwa sababu kwamba sio poa kabisa, kwa sababu kwamba the girls are love. Yakaja sasa pia kwamba mai wangu mimi, kwa sababu kwamba upo vizuri sana Zuchu, kwa sababu kwamba unyamwezi ni mwingi, kwa sababu kwamba Zuchu the angel of Tanzania, natural is beauty. Yakaja sasa pia kwamba wow you are looking good, kwa sababu kwamba big Zuchu, kwa sababu kwamba she is a beautiful with a short hair. Yakaja akasema Zuchu anapenda hii nyimbo sana, idududu idududu kwa sababu kwamba perfect fits, perfect star. Yakaja sasa kwamba Zuchu nakuombea kwa Mungu uweze kufanya kwamba Zuchu nakuombea kwa Mungu uweze kufanya muziki urudi kufika kimataifa mpaka duniani. Mungu akulinde Zuchu. Yakaja sasa pia kwamba found this oh this okay. Yakaja sasa pia kwamba ila wewe Zuhura bwana, wewe Mungu tu akupe maisha marefu. Mwingine pia akaja akasema wajina, kwa sababu kwamba kama katoto kama mwaka 2000 kumbe kazee. Yakaja akasema kwamba wewe dada lini utajiposti tuone, akamtagi hapa mtu wake. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema hapa ndipo nimejua kwa nini Simba hapindui kwako. Haya bwana.
Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.